Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba maandamano ya Gen Z yaliyotikisa huko Nepal yameonyesha ulimwengu ni jinsi gani ya kuwaondoa viongozi wakatili wanaorudisha nyuma maendeleo ya umma. Waziri Mkuu wa Nepal KP Sharma Oli amejiuzulu kufuatia hasira ya umma baada ya vifo vya watu 22 waliouawa kwenye makabiliano kati ya polisi na waandamanaji waliokuwa wakipinga ufisadi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ofisi yake, kujiuzulu kwake kumelenga kufungua njia ya kupatikana kwa suluhisho la kikatiba kufuatia maandamano makubwa yaliyoongozwa na vijana yaliyosababishwa na tuhuma za ufisadi uliokithiri na marufuku ya mitandao ya kijamii ambayo sasa imeondolewa. Maandamano hayo yaligeuka kuwa ya vurugu siku ya Jumatatu baada ya maelfu ya waandamanaji wengi wakiwa wamebeba mabango yaliyokuwa na maandishi kuwa ni vijana wa kizazi cha Gen Z waliingia barabarani jijini Kathmandu. Hata hivyo, wachambuzi wanasema kwamba kutokana na ufisadi uliofanyika katika taifa hilo, ni wazi mataifa mengi ulimwenguni yatajikomboa kupitia maandamano haya. Vijana walikusanyana wakiandamana kila mahali kuangalia ni namna gani wanaweza kuondoa utawala uliopo madarakani, kwa sababu umasikini umekithiri, lakini pia hali ya maisha imekuwa ni duni huko Nepal. Lakini pia moja kati ya jambo zito ambalo limetajwa ni juu ya ufisadi unaofanywa na viongozi wa kiserikali katika taifa hilo. Vijana wa Gen Z walitengeneza namna ya kuhakikisha kwamba sasa wanahitaji kuwa na nchi ya aina gani. Inakadiriwa kuwa watu takribani 200 walijeruhiwa katika makabiliano kati ya polisi na vijana wa Gen Z, lakini baadaye polisi walishindwa maandamano haya na hatimaye kuamua kunyosha mikono kuachana na mpango wa kuwazuia vijana hao wa Gen Z. Vijana takribani 200 walijeruhiwa katika makabiliano hayo, ambapo polisi walitumia gesi ya kutoa machozi, magari ya maji na kuwatawanya waandamanaji na hata risasi za moto. Waandamanaji walivamia kuta za jengo la bunge na majengo mengine ya serikali, lakini pia mpango wao ilikuwa ni kuonyesha ulimwengu kwamba bado vijana wana nafasi katika mapambano katika kuhakikisha serikali zao zinatii katiba iliyopo. Mnamo Jumanne, maandamano yaliendelea kwa kasi huku waandamanaji wakichoma moto jengo la bunge, makao makuu ya chama cha Congress cha Nepal na nyumba aliyewahi kuwa waziri mkuu Sher Bahadur Deuba. Nyumba za viongozi wengine wa kisiasa pia zilivamiwa na kuharibiwa. Lakini pia moja kati ya jambo zito ambalo wengi walishangaa ni kuona namna baadhi ya mawaziri wakipigwa na kukamatwa na raia hao, huku jeshi la nchi hiyo likitumia ndege kuwaokoa baadhi ya viongozi ambao walikuwa wakipigwa na baadhi ya ndugu wa viongozi kuuawa. Mitandao ya kijamii ni sehemu muhimu ya maisha kila siku huko Nepal, na taifa hilo lina kiwango cha juu zaidi cha watumiaji wa mitandao barani Asia Kusini. Maandamano haya yalianza baada ya serikali kupiga marufuku matumizi ya mitandao 26 ya kijamii ukiwemo WhatsApp, Instagram na Facebook kwa kile ilichodai kuwa ni kushindwa kwa majukwaa hayo kujisajili na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ya Nepal kufikia tarehe ya mwisho. Maandamano yamesambaa kote Kathmandu hadi miji mingine, na hadi wakati huu waziri wote wameondoka serikalini na waandamanaji wameharibu majengo ya serikali pamoja na nyumba za viongozi wa kisiasa ambao wamekuwa wakitafutwa na wamekuwa watiifu kwa viongozi wa juu. Lakini ni nani ambaye anaongoza Nepal kwa sasa? Jenerali Ashok Raj Sigdel ametoa taarifa akiwalaumu waandamanaji kwa kutumia machafuko hayo kuharibu na kupora mali ya umma na binafsi. Taarifa ilieleza kuwa iwapo hali ya machafuko itaendelea, taasisi zote za usalama ikiwemo jeshi la Nepal zitachukua hatua za kudhibiti hali hiyo. Wakati huo huo, Jenerali Sigdel alitoa mwito wa waandamanaji kujitokeza kwenye meza ya mazungumzo ili kutafuta suluhisho la pamoja kwa mzozo mkubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini humo kwa miongo mingi. Hata hivyo, haijafahamika bayana nani anasimamia serikali kwa sasa. Taarifa ya jeshi haikufafanua iwapo litatumia nguvu zaidi, ingawa askari wake tayari wako mitaani kudhibiti hali na kuwakamata wanaojihusisha na uporaji na uhalifu. Pia haijulikani ni nani atawakilisha waandamanaji katika mazungumzo, kwani maandamano haya hayajaongozwa na kiongozi au kikundi maalum. Yalianza kama harakati huru zilizoanzishwa kupitia mitandao ya kijamii. Kiongozi pekee wa kisiasa aliyewasilisha uungaji mkono wake kwa maandamano hayo ni meya wa jiji la Kathmandu, Balen Shah, ambaye amekuwa akihimiza utulivu kupitia mitandao ya kijamii. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.